Achana na taarifa hiyo kwa sasa, mtazamaji, tunaelekea maeneo mengine ambapo juhudi za Rais William Ruto za kuafiki mpango wake wa Afya kwa Wote kupitia sheria ya kidijitali Health Act imepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wadau wa afya ambao wanalenga kuchangisha pesa pakubwa katika maendeleo ya taifa. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, wadau wa afya wamedumisha umuhimu wa data za wagonjwa kusalia hospitalini. Wamebainisha kuwa hii itatoa mpango unaohitajika kisheria kujenga mfumo wa taarifa za afya kwa wote, hatua ambayo itaboresha utoaji wa huduma za afya kwa kila Mkenya.
Occasionally, you would actually be doing the same tests, recording the same names and all that. Now, with the technology, those would actually be things of the past. You will be able to go to any of these health facilities and get your data there. If you did any tests, you won't have to do them again. If you did any registration, that will not be done again.
If we didn't have that digital health platform in place, then this community health promoter would have to do this work manually, door to door, door to door. It would be something very daunting. And remember, these are most of the time volunteers, so it's not easy for them to keep up with the households that they visit. So digital health definitely is a way of ensuring that all our data is secure, all our data is stored, and the data is within us.
It being a new thing, there's still a lot of work to be done in terms of sensitization. However, we will definitely experience teething issues, but I think we are moving in the right direction, and soon we will all be able to embrace digital health technologies in Kenya. The Health Act specifically spoke about the use of digital health technologies to enhance healthcare service delivery.